Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa ICC yamtia hatiani John Bosco Ntaganda kwa uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita. Na maisha ya watu yanayokatiliwa kutokana na mauaji yamepindukia yale yanayosababishwa na vita, lakini pia na mizozo. Mashinani hii leo tunabisha hodi Somalia kuangalia harakati za kupambana na ukeketaji. Baki nami. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni mbalimbali wa shirika. Mimi ni Flora Nducha na kusalimu leo ikiwa ni Jumatatu ya Julai 8 mwaka 2019. Karibu tuwe sote katika uchambuzi wa taarifa zetu. Na tuanze na masuala ya uhalifu. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ya ICC leo imemtia hatiani kiongozi wa zamani wa waasi John Bosco Ntaganda kwa makosa ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu ambayo ilitekelezwa huko Jamuhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Grace Kaneiya na taarifa zaidi.
Bosco Ntaganda aliyejulikana kwa jina la Terminator amekutikana na hatia ya makosa 18 ya uhalifu wa vita na uhalifu dhidi ya binadamu ikiwemo makosa ya mauaji, ubakaji na kuwasajili watoto jeshini yaliyotekelezwa Ituri nchini DRC kati ya mwaka 2002 na 2003. Majaji Robert Fremr, Jaji Kuniko Ozaki na Jaji Chang Ho Chung walitangaza hukumu hiyo mapema leo katika kesi hiyo iliyokuwa ikisikilizwa hadharani kwenye mahakama ya ICC iliyoko mjini The Hague, Uholanzi. Majaji hao wamesema Ntaganda mwenye umri wa miaka 45, kiongozi mkuu wa waasi, alikuwa akitoa amri kuwalenga na kuwaua raia. Waendesha mashtaka wameongeza kuwa Ntaganda alipanga na kuongoza operesheni ya waasi wa Union of Congolese Patriots UCP na tawi lake la kijeshi la Patriotic Forces for the Liberation of Congo FPLC. Amekutwa na hatia ya kuhusika na vitendo vya ubakaji na utumwa wa kingono na pia uhalifu wa kuwasajili watoto jeshini wakiwemo wasichana. Uhalifu huo ulifanyika wakati Ntaganda alipokuwa kiongozi wa kundi la waasi lililokuwa chini ya Thomas Lubanga, kiongozi wa waasi wa UPC aliyehukumiwa na ICC mwaka 2012. Kwa upande wao, mawakili wa Ntaganda wamesema kuwa Ntaganda mwenyewe ni mwathirika kwa sababu alisajiliwa jeshini akiwa mtoto. Ntaganda amekuwa mtu wa nne kuhukumiwa na ICC tangu kuundwa kwake mwaka 2012. Kwa mujibu wa majaji wa mahakama hiyo, hatua itakayofuata ni kuamua kuhusu kifungo chake na mahakama itapokea mapendekezo kutoka pande zote na washiriki na kisha kutaja tarehe ya kusikiliza hukumu. Hadi wakati huo wa hukumu, Ntaganda ataendelea kusalia rumande.
Na sasa tuangalie masuala ya mauaji. Takribani watu 464,000 kote duniani waliuawa bila kukusudia kwa mwaka 2017, idadi iliyopita kwa mbali ile ya watu 89,000 waliouawa kwenye mizozo na vita. Na hii ni kwa mujibu wa utafiti uliofanyika duniani kote kuhusu mauaji ya bila kukusudia kwa mwaka 2019 na kuchapishwa hii leo na shirika la Umoja wa Mataifa la uhalifu na madawa UNODC. Jason Nyakundi anatupasha zaidi. Ilikuwa ishazimika lakini naijua.
Utafiti wa dunia nzima kuhusu mauaji ya bila kukusudia unaweka wazi suala la mauaji kwa misingi ya kijinsia yanayotokana na magenge ya uhalifu na changamoto zingine kusaidia kupunguza viwango vya mauaji bila kukusudia, amesema mkurugenzi mtendaji wa UNODC Yuri Fedotov. Fedotov ameendelea kusema nchi zimeahidi viwango vilivyo chini ya maendeleo endelevu kupunguza kila aina ya ghasia na vifo vinavyohusiana na ghasia ifikapo mwaka 2030. Utafiti huo unaonyesha idadi jumla watu waliokumbwa na mauti yaliyotokana na mauaji ya kutokusudia iliongezeka kwa robo ya kwanza ya karne kutoka watu 395,542 mwaka 92 hadi 464,000 mwaka 2017. Hata hivyo, sababu kuwa idadi ya watu duniani imeongezeka kwa kasi kuliko ile ya visa vya mauaji yasiyo ya kukusudia, hatari ya kuuliwa bila kukusudia imeshuka taratibu. Idadi ya watu waliouliwa kwa njia hiyo kwa kila watu 100,000 ilishuka kutoka 7.2 mwaka 92 hadi 6.1 mwaka 2017. Uhalifu uliopangwa pekee ulichangia hadi asilimia 19 ya mauaji yote ya bila kukusudia mwaka 2017. Tangu mwanzo wa karne 21, uhalifu uliopangwa ulisababisha vifo vya watu wengi sawa na vifo vinavyotokea kwenye mizozo kote duniani kwa jumla. Sawa na mizozo, uhalifu uliopangwa hutikiza mataifa, huathiri maendeleo ya kijamii na kiuchumi na kuhujumu sheria. Viwango vya mwaka 2017 vya dunia vya mauaji ya bila kukusudia ni tofauti kimaeneo. Viwango katika mataifa ya Amerika vya 17.2 vilikuwa vya juu kurekodiwa eneo hilo tangu kumbukumbu zianze kuwekwa mwaka 90. Viwango vya Afrika vya 13.0 vilikuwa pia vya juu, huku vile vya Asia, Ulaya na Oceania vikiwa chini vya 2.3, 3.0 na 2.8 mtawalia. Licha ya viwango vya mauaji ya bila kukusudia kusalia kuwa vya juu katika mataifa ya Amerika, mambo ni tofauti katika kanda hiyo na pia kati ya nchi. Huko Amerika ya Kati, nchi yenye viwango vya juu zaidi vya 62.1 ina viwango zaidi ya mara saba ya vile vya nchi iliyo na viwango vya chini zaidi. Marekani Kusini, nchi yenye viwango vya juu zaidi vya mauaji yasiyo ya kukusudia vya 56.8, ilikuwa na viwango mara 16 zaidi vya nchi yenye viwango vya chini zaidi. Kote duniani, asilimia 81 ya waathiriwa wa mauaji yasiyo ya kukusudia vilivyorekodiwa mwaka 2017 walikuwa ni wanaume na watoto wa kiume, na zaidi ya asilimia 90 ya washukiwa katika visa hivyo walikuwa ni wanaume, kwa mujibu wa makadirio ya hivi punde. Hata hivyo, utafiti unaonyesha kuwa tofauti kwa misingi ya jinsia kati ya waathiriwa inabadilika kulingana na umri. Katika maeneo yote, uwezekano wa wavulana kuwa waathiriwa wa mauaji yasiyo ya kukusudia huongezeka kwa umri, licha ya visa hivyo kutokea katika umri tofauti. Wanaume na wavulana walio kati ya umri wa miaka 15 na 29 wako katika hatari kubwa ya kukumbwa na mauaji yasiyo ya kukusudia, licha ya wanawake na wasichana kuchukua asilimia ya chini ya waathiriwa kwa jumla kuliko wanaume. Wanaendelea kukumbwa na mzigo mkubwa wa mauaji kutoka kwa wapenzi wao au mauaji yanayohusiana na familia.
Na punde basi tutaelekea mashinani. Leo utamsikia Bi Ifra Ahmed. Huyu ni mwanaharakati kutoka nchini Somalia anayepambana na ukeketaji.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN ambazo zinakujia moja kwa moja kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia kwenye televisheni wa shirika na kusitembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Utapata taarifa mbalimbali, utajifunza Kiswahili, lakini pia utapata habari kwa picha. Jina langu ni Flora Nducha. Tusonge mbele na uchambuzi wa taarifa zetu. Wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa mjini Geneva, Uswisi, leo wamezipinga hatua zilizochukuliwa na mamlaka nchini Sudan ya kuzima mtandao wa intaneti, wakisema inabana uhuru wa kujieleza, lakini pia uhuru wa kujumuika. Tupate maelezo kamili na Patrick Newman.
Wataalamu hao wamesema katika wiki chache zilizopita tumeendelea kupokea ripoti kuhusu kufungwa kwa intaneti na mitandao ya kijamii kunakofanywa na baraza la kijeshi la mpito. Uzimwaji wa intaneti ni ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa wa haki za binadamu na hauwezi kuhalalishwa kwa mazingira yoyote yale. Tunazisihi mamlaka kurejesha haraka huduma ya intaneti. Baraza la Haki za Binadamu pia limelaumu hatua ambazo kwa makusudi zinazuia au kuingilia watu kupata taarifa za mitandaoni na lilitaka nchi zote kuacha hatua hizo, wakizingatia kuwa maandamano ya amani ya kudai demokrasia yakiendelea nchini humo. Wataalamu hao wa haki za binadamu wameeleza kuwa kufungwa kwa intaneti kunaathiri haki za binadamu za watu wa Sudani.
Uzimwaji intaneti unabana haki za watu wa Sudani kujieleza na kujumuika na unazuia maandamano yanayoendelea. Wataalamu hao wamesema na kuongeza, huduma ya intaneti imekuwa ikifungwa mara kadhaa tangu kuanza kwa mwaka huu, mara ya mwisho tarehe 10 mwezi Juni, siku chache baada ya vikosi vya usalama kuyatawanya kwa fujo maandamano ya amani na kuwaua pia kuwajeruhi zaidi ya waandamanaji 100. Wataalamu hao pia wamefafanua kuwa huduma za kupata taarifa na kuwasiliana ni muhimu wakati wa maandamano na kuwa uzuiaji wa upatikanaji wa intaneti sio tu unaathiri haki za binadamu za kujieleza, kukusanyika na kujumuika, bali una athari kubwa kwa mahitaji ya waandamanaji kwa kuzingatia haki za kiuchumi na kijamii. Ripoti zinasema mtandao wa intaneti unaohudumu nchini Sudan wa Zain SDN ulichangia kwa kiasi kikubwa kukosekana kwa mitandao ya kijamii baada ya kufungwa, ukifuatiwa na mtandao mwingine wa MTN, Sudatel na Canartel. Wataalamu wa haki za binadamu wamesema wako tayari kutoa msaada wowote kwa mamlaka kuhusu jambo hilo.
Na kama nilivyokuahidi, umewadia sasa wakati wa mashinani, na leo hii namkaribisha Bi Ifra Ahmed. Huyu ni bingwa katika kupiga vita ukeketaji kwa wasichana nchini Somalia, na hasa kwa kuzungumza waziwazi kuhusu uzoefu wake yeye mwenyewe, lakini pia ameanzisha mjadala wa kimataifa kuhusu madhara yanayotokana na ukeketaji.
I start the campaign for my own personal experience when I came to Ireland as a refugee.
Nilianzisha kampeni hii kutokana na uzoefu wangu mwenyewe nilipohamia Ireland kama mkimbizi.
For me, I believe what happened to me, I can never change.
Kwangu mimi naamini kwamba kilichonitokea siwezi kukibadilisha.
I can never change that I was stuck.
Siwezi kubadilisha kwamba nilikeketwa.
I can never change that
Siwezi kubadilisha suala ya kwamba kuna sehemu yangu ya mwili haipo.
something on my body is missing. When I look at myself, I can never change.
Ninapojitazama siwezi badili chochote, isipokuwa kuna jambo naweza kubadilisha.
But there is one thing I can change. I can make a difference.
Ni mtazamo na ushawishi kwa wasichana ambao wanazaliwa na kulelewa katika dunia hii nzuri.
Those young girls who are born and raised this beautiful world, they shouldn't go through what I have been going through.
Hawapaswi kuishi maisha niliyopitia mimi. Wanatakiwa kulindwa na wanatakiwa kupewa fursa ya kuishi maisha ambayo kila mama, kila msichana na kila mwanamke anastahili.
And they should be protected, and they should be given the life that every mother, every girl, every woman deserves.
Shukrani sana Bi Ifra Ahmed kwa juhudi zako. Basi hadi hapo tunatamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork nchini Marekani, lakini pia kupitia televisheni mbalimbali wa shirika sehemu mbalimbali duniani. Na kusi utembelee wavuti wetu news.un.org/sw, utapata taarifa mbalimbali, na usisahau kusubscribe basi kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Jina langu ni Flora Nducha, kwa niaba ya wote nasema asante na kwa heri kutoka NewYork.